Tu baada ya wahudumu wa afya kutangaza kuwa manusura hawa walikuwa salama na buheri wa afya, wapelelezi nao wakachukua hatamu mara moja, harakati ikiwa ni kutafuta majibu kuhusiana na kinywaji hiki cha mauti kilichopelekea watu watatu kupoteza maisha yao. Maafisa wa usalama katika kituo cha Karen wakaanza kuwahoji kwa faragha katika kipindi cha saa moja. Serikali bado haijatoa taarifa rasmi kuelezea kilichokuwa katika kinywaji hiki kinachoaminika kutumiwa na wafanyikazi hawa alasiri siku ya Alhamisi. Wafanyikazi hawa walikuwa wakishughulikia ujenzi wa jumba la mwanasiasa na mwenyekiti wa chama cha Amani Musalia Mudavadi. Inaaminika kuwa mmoja wa wafanyikazi wa Mudavadi alilalamika kuwa na maumivu ya tumbo na muda si muda mwingine akadai kuelewa ugonjwa wake kupelekea kutumiwa kwa dawa hii ya sumu. KTN News bado haijabaini haswa ikiwa dawa hii ililetwa kutoka nje au ilitengezwa papo hapo. Wakati haya yakijiri, Mudavadi anasemekana kuwa ughaibuni, lakini kwa njia ya taarifa za mitandao Mudavadi ameazimia kusaidia familia zilizoathirika. Zaidi ni kuwa hatua ya kuwapeleka waliohusika katika vituo mbalimbali vya afya haijaelezewa barabara, baadhi yao wakipelekwa katika hospitali ya Karen, St Mary's Lang'ata, St Odilas na hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta. Familia zilizoathirika zinasalia katika biwi la simanzi, ripoti ya upasuaji wa miili ikitarajiwa kujibu baadhi ya maswali. Francis Ontomwa, KTN News, Nairobi.